Sisi tunadhani hapa ndio tumefika, kwa tunataka tumfanye hapa pawe sehemu yani, lakini kama watu wangekuwa tunajua wengi, tungekuwa tunajua kwamba tunaita. Ndio maana kuna mazingira niliwahi kukwambia siku moja, kuna watu wanaonekana wazembe, wanaonekana watu wajinga kwa sababu ya wao wanajua kwamba you know what, na sio kwamba hadithi, kwa sababu ameona babu yake kapita, mama yake kapita, nani kapita, nani kapita, ameshamuona tajiri ambaye anapangiwa kitu chakula. Kuna tajiri tunavyozungumza hali sukari, yani ukija kugundua ni temporary, ni kitu ambacho umeona. Kwa hiyo hata upagazi ambao mtu anakuwa nao si kitu cha kutaka kushupaa kasiriki au uwe watu ah ah. Kwa hiyo matokeo yake leo tunaweza tukawa tuna maprofesa ambao sio kwa sababu ya hiyo kwamba mia, yani huyu mtoto wangu lazima afike pale, umeelewa bana?
Kumbe dogo mwenyewe hata polytechnics zingemfaa.
Zingemfaa. Inawezekana profesa alitakiwa kuwa fundi mchundo, pengine uwezo huo anao. Kwa hiyo udogo ndio mfano ule wa ile hadithi niliyokuwa nakwambia kwamba anaweza akawa mtu unamuona mtu wa hovyo sawa, lakini ukikaa naye umsikia anafungua mdomo, hoja anazokupa hapo hapo mlipokuwa kijiweni kwenu au maskani au vyovyote vile, unasema huyu jamaa, unaona? Sema sasa watu hao wanatakiwa wapelekwe katika mchepuo wao ule ule, unaelewa?
Ndio.
Yaani hata hawa kwenye hii hadithi ya wapagazi na wenye akili, wakati walipogoma wale wapagazi, wazee wa wenye akili waliwaita vijana wao, watu wao wafikiriaji, wakawaambia kakaeni, wakawafungia kakaeni, kafikirieni. Kwa hiyo unaona jamaa, ishu ya akili hapa si ishu ya kusoma darasani, yani umeelewa? Yani ni ishu ya kuleta solutions. Elewa? Yani asili ya akili ni uwezo wa kuleta solution. Sasa ile solution ipatikane inahitaji usaidizi. Usaidizi ndo zile nguvu ulizokuwa nazo wapagazi, wana support katika kufanya, kwa sababu kipindi hicho pamoja na kwamba hakukuwa na mashine, lakini mwenye akili nilikwambia alikuwa na uwezo wa kufika sehemu akaangalia akasema, hapa chini kuna maji. Wanaitwa wapagazi na mikono yao na miti, unachimba kule unakuta maji.